Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fantana. Fantana nakwambia yeye ni musician from Ghana. Lakini vile vile ni mrembo, mtoto mdogo mwenye miaka 25 tu ambaye anasumbua wamama wenye miaka zaidi ya 40 mjini. Zari Boss Lady anateseka kweli kweli. Anateseka kweli kweli kwa kile ambacho kinaendelea kwenye reality show kuhusiana na Fantana pamoja na Diamond Platnumz. Na hapa Fantana anasema hivi.
Fantana. I was born in America and I moved back to Ghana after school. I'm 25 and I am the biggest female dancehall musician from Ghana.
Haya bwana. So huyo ni Fantana, na hapa nataka niwasogezee maoni ya watu baada ya kusema baada ya Fantana kuwa ametaja umri wake kwamba ni mtoto mdogo sana ambaye ndo kwanza ana miaka 25. Kwa hiyo tutarajie mengi zaidi kutoka kwake. Huyo Juma Lokole hapa naona akaja akasema, nyie hata ningelikuwa mimi Zari Boss Lady ningenuna isee. Huyo Fantana ni kiboko aisee, mjue. Anasema kumbe ana miaka 25 tu kama mimi. Akaja akasema mbona kama Zari mbichi kuliko, kwamba mbona kama Zari ni mbichi kuliko yeye jamani. Miaka 25 gani? Anasema kwamba na hilo domo lake kama pochi la mtumba. Toka hapa. Akaja akasema kwamba uso mzito kama uji wa magimbi. Ana miaka 25 au 52. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli nilishtuka sana ise, kumbe ana miaka 25. Huyu akaja akasema kwamba hivi kumbe na wewe ni mgomvi eh? Huyu akaja akasema kwamba anasema hivi huyu ni mwanamke au mwanaume? Anasema kwamba shenzi zake atuache kwanza hapo. Jitu kama dume bwana. Hebu tuliacheni jamani. Tuachieni pia Zari Boss Lady wetu. Anasema kwamba domo lake romance na mwanamke mwenye jamani. Huyu akaja akasema kwamba kama ana miaka 25 ina maana hajajua kuosha eti dudu lake vizuri. Kwa sababu kwamba huyu dada ni mdogo kiumri, ila kwa macho yangu nilidhani ana miaka 50. Huyu akaja akasema kwamba meno kama nguruwe. Huyu akaja akasema ila hii show ni ujinga mtupu. Eti kuchambana kama watu ambao hawajawahi ingia chekechea. Anasema kwamba kiukweli hii ni hatari sana kwa afya zetu katika generation ijayo. Anasema leteni show za kuelimisha upande wa kutafuta hela. Huyu akaja akasema kama unatumia Netflix huwa wanaandika short description ya kila show. Kama movie au series utaona wameweka na umri wa kuweza kuangalia each show and series. Ukiona upendezwi na yaliyomo kupitia through description, anasema kwamba unatulia unatafuta kazi zako nyingine, hata katuni pamoja na vitu vingine my dear. Sio kila show lazima uifuatilie. Huyu akaja akasema achana naye huyo, watu wa Bongo Movie wataelewa nini? Kwamba watu wa Bongo Movie wataelewa nini? Sasa mambo ya Netflix ndo basi kabisa. Kwa sababu kwamba huyu ndo alitaka kumnyonya Diamond Platnumz ubongo. Huyu akaja akasema huyu dada ni kiboko. Kwa sababu kwamba jisula hilo, anasema kwamba lakini anaonekana pia ni mzee kuliko hata Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba anasema Fantana anione nimpe rangi kama ya Zari Boss Lady na hizo sugu tuziondoe jamani. Yaani dozi ya kwanza tu ataleta mrejesho mwenyewe. Unaanzaje kuchambana na Zari Boss Lady huku na rangi saba mwilini? Hebu Fantana nipigie simu nikupe dawa ya kutumia ili hizo mikorogo ziweze kukupendeza. Kwa sababu kwamba usitutoe kwenye reli bosi, kala kichambo kule huku Zuchu pia huku Zari Boss Lady. Yani Diamond Platnumz leo sijui atalala vipi. Huyu akaja akasema kwamba na akaambiwa akitaka watoto aende mahakamani. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz anaga mipaka kwa baby mama zake, ajuagi kwa protect mbele ya mikamera pamoja na mic. Huyu akaja akasema hana lolote, kwa hiyo mipira aliyoishindilia kwenye makalio yake. Anasema Zuhura binti Othman Sud anasema kwamba nakuita jina lako kamili leo mdogo wangu. Hao wachonga makalio Uturuki wasikutoe kwenye reli. Hawana lolote hao, mikucha mirefu kama mijini mahaba. Anasema kwamba hata kuishi hata kuosha papa vizuri hawawezi.
Anasema wewe ni mwanamke na nusu Zuhura. Kwanza umetoka kwenye mikono ya mama mahiri mnyenyekevu anayeyajua mahaba. Wewe sio wa kwanza wala wa mwisho. Mahusiano tuliyakuta na tutayaacha. Zuhura, endelea na maisha yako. Yakaja akasema kwani jamani Zuchu kaolewa na Diamond Platnumz lini? Yakaja akasema kwamba nawakumbusha tu wenzenu wapo kibiashara na lazima reality show iwe na drama ili kuwavutia watu zaidi. Kwa sababu kwamba kitu nachoona wengi hamuelewi ni hii show, kwamba hii show wanatumia script. So haya yote ambao yanatokea ni yamepangwa. Anasema na sio reality TV show hii. Yakaja akasema Zari akasema hiyo issue haikupangwa na yeye alipomchamba Mondi haijaoneshwa. Unaona bwana. Kwa manake hii show haipo scripted. Kuna vipande ambavyo vipo scripted na kuna vipande ambavyo havipo scripted. Ndio maana Zari the Boss Lady jana kwenye ile kichambo chake alisema kabisa kwamba unaingia kwenye kipande ambacho hakipo scripted alafu naanza kusema uongo kuhusu maisha yangu. Huyu akaja akasema Zari is so beautiful, Fantana ana midomo mibaya honestly. Anasema kwamba kiukweli nimefunguka ghafla akiwa no, nimeshtuka ghafla akiwa anaongea. Nilidhani nikaanza kuwaza ile kesi yake kwa Diamond Platnumz nikaona ilikuwa ni uchafu mtupu. Huyu akaja akasema kwamba unajaribu kuneutralize vichambo vya Zari Boss Lady kwa bosi wako. Juma pole. Kwa sababu kwamba sauti kama Bana Boy, shepo kama bata mzinga. Huyu akaja akasema kwamba ila huyu dada Fantana ni mzuri nyie, ni mzuri sana. Mondi baki hapa, achana na Kazuchu. Vikalio kama ndimu. Da, Zuchu bwana.